Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MWIJAKU pamoja na mamake Abby Chami. Tuko hapa na MWIJAKU pamoja na mamake Abby Chami. Tunafahamu issue ambayo sasa hivi inaendelea kati ya Abby Chami pamoja na PAULA. Mamake Abby Chami bwana, naona ndo akalivalia njuga kweli kweli, anazungumza mambo mengi kadha wa kadha ambayo kiukweli analeta taharuki kwenye jamii. Unaona bwana, anazungumza mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanaleta taharuki kwenye jamii. Na yale mambo ambayo huyu mama anayazungumzia ni kuhusiana na Abby Chami. Mwanzo alisema kwamba Abby Chami anatongozwa sana na Marioo, anatumia meseji mbalimbali, wakati huo huo Marioo yuko na PAULA. Lakini pia akadai Abby Chami amechorwa tattoo na Harmonize kwenye kifua. Kwa hiyo mambo ni mengi kwelikweli ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko, na huyu mama anakuwa anayazungumzia. Sasa huyu mama bwana, kuna kauli ambayo aliweza kuitoa baada ya kuona watu wengi ni kama vile onyo alitoa kwamba jamani, wao si watu wa kuzoea, wao sio watu wa kuzoea. So kama KAJALA Masanja na mtoto wake wanataka kuizoea familia yake, aisee watafikishana mbali. Wao sio familia ya kuizoea. Unaona bwana, na akawa amesema kwamba muulizeni MWIJAKU kilichomkuta, kwa sababu tunafahamu MWIJAKU bwana, kuna kipindi ambapo aliweza kuposti video ya Abby Chami, alafu kwenye ile video kulikuwa na upepo na puliza. Abby Chami alikuwa amevaa kisketi kifupi. So baada ya kuwa upepo umepuliza sana, kile kisketi kikawa kimefunuka, alafu MWIJAKU akaja akaiposti hiyo video hivyo hivyo. Kwa manake hawa kama familia wakasema bwana, huu ni udhalilishaji. MWIJAKU kwa nini aposti video kama hii wakati anaona kabisa hapo sketi ilifunuka ikabaki nguo ya ndani chupi tu. Unaona bwana, so wakampeleka mahakamani. Nadhani ndo hivyo anawaambia sasa watu kwamba kama vipi wamuulize MWIJAKU kilichomkuta, kwa sababu hiyo familia sio ya kuzoea na kijinga jinga. Sasa MWIJAKU amekuja hapa na kuposti picha akiwa na huyu mama, alafu na kusema kwamba nadhani huyu mama aseme alichonifanya, kwamba nadhani huyu mama aseme alinifanya nini au mimi nilimfanya nini. Nasikia tu anatoa example kupitia MWIJAKU, anasema alichomfanya. Sasa hebu sema tulifanyiana nini mimi na wewe? Anasema kwamba nimepigiwa simu kutoka Kazuramimba, naulizwa na kujikuta sina jibu. Kwani uliwahi kufanya jambo na mimi? Hebu sema wewe mama. Unaona bwana, so MWIJAKU hapa anakanusha kwamba bwana huyu mama anaongea mambo yake huku alafu ananitolea mfano mimi. So aseme kitu gani ambacho aliwahi kukifanya kuhusu mimi. Yakaja akasema yani huyu mama anajikuta sijui nani. Anasema kwamba anaropoka tu kama tundu la choo. Yakaja akasema yani anakela mno kwa sababu kwamba ana kiburi cha pesa. Kwa sababu kwamba kwani ni mamake nani huyu? Kwa sababu kwamba ni mamake nani huyu hata sijaelewa. Kwa sababu kwamba huyu ni mamake Abby Chami. Yakaja akasema kwamba bebi wake baba yake na kwamba bebi wake baba yake na Abby Chami akusikie. Anasema kwamba utanyukwa kofi la puani na kipara, kazi yako ulibeba jamani usijue amekiandika nini. Kwa sababu kwamba kwa kweli na aseme tu asilete za kuleta. Halafu Bimdashi anapenda sana mitandao huyu, sijapata kuona. Yakaja akasema kwamba anataka tu kujulikana bila kutambulishwa na mtoto. Anasema kwamba maana mtoto si msanii, kwamba maana mtoto si msanii na kwamba anamchelewesha. Sasa kaamua ajiongeze mwenyewe, ajulikane kabla ya kutambulishwa na mtoto. Yakaja akasema huyo ni mama yake Abby Chami. Yakaja akasema yes, ndio yeye. Yakaja akasema ameanza kujikosea heshima sasa, wana Instagram waamke. Anasema kwamba ni kama anajiona kijana vile. Yakaja akasema kwamba anataka kufanana na KAJALA Masanja, sema ndo hivyo, haiwezekani tena, maana sura yenyewe imemkana. Yakaja akasema kwamba akasema hataki mtoto wake avunjiwe heshima. Kama vipi jamii kuulize wewe. Sasa kwamba angemwacha aendelee kuimba nyimbo za Injili asingevunjiwa heshima. Kwa sababu kwamba heshima alivunja mwenyewe, alivaa kinguo cha ajabu, upepo ulipokuja ukakipeperusha, macho hayana pazia. MWIJAKU alichungulia, lakini hata bila kuchunguliwa kila mtu aliona alivaa chupi nyeupe. Akaja akasema angeendelea kumfungia ndani tu na apige piano na kwa heshima. Anasema kwamba kwa heshima ipi labda alionayo.
Anasema kwamba kwa kukatika katika mitandaoni au zile nguo ambazo anazivaga. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa nasubiria kwa hamu kweli kweli, eti hebu kwamba eti huyo mama kwamba eti hebu huyo mama Bikira aseme yeye. Sija maana gani? Mwingine pia akaja akasema kwamba MWIJAKU, usivuke mipaka ukavunja heshima ya huyu mama. Anasema kwamba maana akili zako zinakutosha mwenyewe. Anasema kwamba mkubwa akosei, please nyamaza. Akaja akasema kwamba anachokitaka MWIJAKU safari hii atakipata. Anasema si huwa anajifanya ashindwagi, subiri muone. Akaja akasema sie tupo live, litamkuta jambo MWIJAKU, hela yenyewe hana. Akaja mwingine akaja akasema kwamba siku ile nguo ilifunuka tukaona chupi. Akaja akasema mtoto alikuwa anaimba nyimbo za Mungu, anamsifu Mungu vizuri tu, sijui ni uzungu kumsikiliza mtoto kila anachokitaka. Anasema kwamba sijui anasema kwamba sijui kuna kikusha anasema sijui kuhakikisha mtoto anakuwa star, sijui kukuza kipaji cha mtoto. Basi sasa hivi tutaona maajabu na wanasapoti kwa nguvu zote wakiambatana. Anasema kuhakikisha anakuwa star. Tumesahau kabisa njia zetu Mungu kwamba tumesahau kabisa njia zetu Mungu anazichunguza. Heri wangeanza tu na za dunia kisha wakaenda kwa Mungu. Sasa hivi mama naye kaingia kwenye social media. Anasema kwamba kujibu mashambulizi so sad. Anasema bro MWIJAKU, mwisho mwema mwanangu. Anasema Mungu awakomboe, ni maombi yangu tu hayo. Naona bwana, so ya watu wanalalamika kwamba Abby Chami bora angeachwa tu akawa anaimba nyimbo za Injili. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.